Naitwa Merina Millensasha Mneo. Tule kiasili tupate ladha halisi ndani ya KM Media 5. Karibu. Leo tuna kipindi chetu cha mapishi na mapishi yetu leo tutapika ugali, samaki aina ya tasi tutatafuta leo na mboga ya majani. Kwa hivyo asubuhi saa hizi ndio naanza safari yangu hapa, naelekea kutafuta kwanza samaki. Kwa sababu mimi nakaa maeneo ya baharini baharini, kwa hiyo naweza kutafuta kwanza samaki, nipate samaki fresh, alafu ndo nitaendelea. Kwa hiyo mimi huyo nikaenda hapo nikapata samaki, nikachagua chagua pale nikapata samaki wangu wazuri, tasi wako fresh kabisa, wameingia asubuhi, wamevuliwa, ndo nimewapata hapo. Kijana wangu tena ndo anasaidia kunitolea tolea utumbo, anasafishia. Basi baada ya pale nikachukua samaki wangu, ikabidi niende kupata mahitaji mengine ambayo yatasababisha samaki iwe sasa kwenye mboga. Au nikaenda zangu hapo. Sisi mara nyingi tunaokaa huku, watu wengi wa Dar es Salaam tunapenda kununua kwenye magenge badala ya sokoni, kwa sababu muda wa kwenda sokoni pia unapotea potea tunapokuwa tunanunua. Kwa hiyo nikaenda zangu kwenye genge pale, kama unavyoniona hapo, nimefika gengeni sasa. Nimeamua kuanza kuchagua vitu vyangu. Nimechukua nyanya, nimechukua vitunguu, nimechukua bamia, nimechukua carrot, nimechukua hoho, nimechukua nazi. Nazi zamani tulikuwa tunapenda nazi za kukuna, tunakaa kwenye kibao cha mbuzi tunakuna, lakini siku hizi bwana, maisha yamerahisishwa. Kwa hiyo badala ya kukaa nikune nazi, mama pale ananikunia kabisa nazi yangu. Kwa hiyo nikiondoka, kazi yangu mimi ni kuchuja tu nazi na kuwa tayari imeshakunwa. Kwa hiyo hapa nachukua mahitaji yangu kwa mama hapa, nishamaliza. Kwa hivyo tayari nachukua mahitaji yangu yote nishachukua, nachukua na unga pale kwa sababu nimesema tutakula ugali. Kwa hiyo nachukua na unga wangu tayari. Haya, naelekea zangu nyumbani sasa nikaanze kutayarisha ugali na samaki.
Kaugali katamu.
Tumepata samaki wazuri, tasi.
Tasi, ni
Yani tasi wale. Kwa tutatengeneza ugali wetu na tasi, tasi wa nazi lakini ambaye nitia bamia na nyanya chungu tunamtumbukiza mule ndani wa nazi, alafu na mchicha wetu na ugali wetu, ugali wa dona. Ndio chakula chetu cha mchana leo.
Na unga wa muogo.
Ehe, yani ndio tutakavyokula leo mchana. Hii chakula pendwa, kila mtu anakula ugali. Ugali bwana, ugali ni chakula maarufu sana kwa nchi zetu za Kiafrika. Yaani Afrika Mashariki na Kati, watu wengi sana wanakula ugali. Kwa mfano nchi za Nigeria wanakula wenyewe wanaita fufu. Ugali wanakula. Kenya wanasema sima, wanakula ugali. Yaani ugali kila mtu anakula. Tanzania ndio usiseme, kwa sababu mikoa mingi sana inalima mahindi na mahindi yanatoka vizuri sana. Kwa hiyo ugali ni chakula chetu cha kawaida, ni chakula ambacho kila mtu anaweza kukila na kinaliwa wakati mwingi sana mchana, familia zingine zinakula mpaka usiku, lakini ugali unaliwa. Sasa ugali unataka mboga, unaona. Kwa hiyo wakati unaandaa ugali lazima uwe umejua unaandaa mboga gani, unatengenezea mboga, kwa sababu mara nyingi sisi tunatoka pwani huku ugali wetu na samaki. Tumeweza kuchambua vitu vyetu, tushatayarisha hapa. Sasa tuhamie tukaange samaki. Maana samaki hao tusha marinate, tushatia tangawizi, tushatia kitunguu saumu, tushatia limao, tushatia pilipili manga. Umeona? Sasa hizi tuingie kwenye session ya kuwakaanga kwanza kabla ya kuwaunga. Au sio shoga? Manake raha ya samaki shurti wamekaangwa kwanza wawe wakavu. Ndio waungwe, manake vinginevyo tena shogangu tukiwachemsha itakuwa shombo nyingi. Atakuwa haliki. Kwa hivyo kama hivi tumeshapunguza shombo shombo, maana tunatia kitunguu saumu, tia tangawizi, tunatia pilipili manga, wana limao hawa iliyokolea. Umeona eh? Tunakaanga samaki, tunaweza kuosha mchicha wetu ili tuwe tayari kwa ajili ya kutumia. Taingia saa mchicha kwa ajili ya kuua bakteria, mara nyingi huoshwa na chumvi. Tunaweka chumvi Ndio unaoshea kwa ajili ya kuua Bakteria.
au vinega.
Kama una vinegar unatumia, kama huna vinegar unaweza kutumia chumvi kwa ajili ya kuosha mchicha wetu. Tunauosha vizuri uwe tayari kwa ajili ya kupikwa. Leta hivyo, leta hivyo, sinaweka tu juu.
Yaani mafuta ya kinyaya.
Eh, okay, mafuta. Nawekea hivi ili kusudi hapo tukimaliza, ukitoka hapa hapa utachuja mafuta samaki, ndio tunaweka hapa hivi. Na samaki hawa awamu ya kwanza utatoka, utaingia awamu ya pili. Wale watu wa pwani wanajua huwa tukiwa tunapika tasi, wanajua tasi ikoje, lakini watu wa bara si tushazoea tunakulaga samaki wetu wale perege tunakulaga perege, tunakulaga nani zile sato, sangara au kamongo au kambale, ndio vile vitu tunakulaga watu wa bara. Lakini sasa kwa sababu sisi huku tunapokaa tunakaa karibia na bahari, kwa hivyo yale mambo ya kula tena perege, kamongo, sijui sangara, kidogo tumetulia. Sisi tunakula wa maji chumvi. Ehe, tunakula wenye chumvi yao ya asili. Wakati mwingine tutakuja kwenye kipindi, tutakuja tupike mchuzi wa papa. Watu wa Tanga wanaelewa mchuzi wa papa. Mchuzi wa papa ni maalumu kabisa, yaani ugali wa bada na mchuzi wa papa, chakula cha watu wa Tanga. Iko siku tutaleta mtu mmoja hapa kutoka Tanga tutengenezee chakula chao cha asili, lakini kwa leo tunakula chakula ambacho kinaliwa na watu wengi wa Afrika Mashariki wanakula, hata wenzetu wa Nigeria wanakula, watu wa wapi wanakula, wa Ghana, watu wengi tu wanakula ugali. Kwa hivyo na sisi leo ngoja tutengeneze ugali. Leo tumeanza na samaki tunaandaa, alafu baadaye tutatengeneza mboga ya majani, then tutasonga ugali, tutakula ugali hatua kwa hatua. Leo tuko pamoja hapa na KM Media, tutaangalia mwanzo mwisho wa mapishi yetu. Tutakula vizuri, tutakujua kujifunza, fuatilia KM Media utajua jinsi gani ya kupika chakula ambacho kitakufanya hata unaowapikia wale wajue kwamba wanakula kitu tofauti. Tumezoea uzungu, watu wengi wanakula kula mawali, machips na nini, lakini hebu turudishe kwenye asili zetu, vile vyakula vyetu vya asili. Kwa hivyo leo kwa hisani kubwa ya KM Media 5 tunakurudisha kula ugali wa asili, ugali na samaki. Ndio tuko tunaendelea kufanya maandalizi ya wale tasi wetu waive. Lakini katika kupika mara nyingi huwa tunaongeza turmeric. Watu wengi mnajua faida za turmeric. Turmeric na uzile binzari nyembamba kwa ajili ya kuongeza ladha na harufu nzuri ya chakula. Lakini pia turmeric si tunaambiwa ni dawa. Watu tunatakiwa kula turmeric kila wakati. Hata kunywea chai tunaambiwa tutie chai ya maziwa, tutie turmeric tuweze kunywea. Kwa hivyo mimi hupenda sana kutia turmeric kwenye mchuzi. Kwa hivyo kama hivi hapa naona nikiongeza vijiko vyangu viwili vya turmeric hapo tayari kwa kufanya mambo yawe mambo, chuzi lielekee kuwa chuzi. Sasa wakati nikiacha nyanya zangu ziive, nyanya zangu zikiwa zinaiva, ile nazi yetu, ile shughuli yetu ya nazi sasa iko hapa.
Yetu kama hivyo. Nachuja tui langu kwanza bubu, alafu nitachuja tui la pili. Chuja tui langu kwanza. Sisi tunapika kama kizamani, lakini modern siku hizi tungekuwa tushachuja kila kitu fiko pale, kazi unaambiwa tu hii ndo nazi unamimina, lakini mimi napika kizamani, naonyesha hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Oh, chuzi langu linataka kuleta baraa sasa hivi, ambaye tui maji sawa. Hii tui bubu naliweka pembeni, naweka tui langu la pili, vile ambavyo tunapika sisi. Hata ukienda kwa mume wampikia. Watoto wangu, watu wa siku hizi, enda kwa mume ukiambiwa kupika nazi huwezi, kila kitu huwezi, kila kitu huwezi, kila kitu huwezi, mpaka mtu anajisikia vibaya. Kila kitu. Kumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa ananihadisia, anasema kwa na mdogo wake wameenda kuozesha. Mdogo wake bwana alikuwa hajui kupika, na wao hawakujua kama hajui. Kwa hivyo walivyokwenda kwa mume wanashangaa mume wake kumbe akitoka akienda kazini, yule bibi ana kazi moja, anaenda kwa mama ntilie, ananunua chakula anaweka. Kwa hivyo mume akija anakula kile chakula, anajua bibi kapika, kumbe wapi, bibi hapiki yule. Unaona, yule bibi hapiki, kazi yake kwenda kununua, anaenda na mahotpot yake kule kwa mama ntilie ananunua. Sasa kumbe kuna watu huwa wanamuona akienda kununua mchana. Basi siku moja bwana kawai kurudi kazini, anamwambia bibi ampikie. Bibi kupika jiko hakuna. Ndio bwana tena, kwani kila siku inakuwaje? Bibi anajizungusha, bibi anajizungusha. Yule mama ntilie anayepikaga siku hiyo hajapika, hajafungua. Mama ntilie sikapata msiba, kwa hiyo hajafungua. Bibi kajizungusha mpaka bwana akajua kwamba jiko hakuna pale. Umeona? Kwa hivyo kupika ni muhimu kwa mtoto wa kike. Basi baada ya hapa naweka tui langu hili jepesi, tumesimama tui langu hili kinani hiki, naweka tui langu hili jepesi hapa. Kama hivi. Haya, baada ya hapa ili tui tena halina kazi, naweka pembeni. Osha mikono yangu, kazi ni kuendelea kupika hapa. Kwa hiyo hapa pale tui la nazi huwa liachwe sasa hapa. Hapa ndo mwiko na wewe mwanzo mwisho, maana upishi huu wa nazi hapa ndo unapoanzia kazi hapa. Hautaki uache mwiko. Kumbuka ile story ya mama mpigi chuzi lote mwagikia. Sasa haongei shogangu, kwa nyamaza kimya.
Sasa mama, unataka niongee?
Ongea, si mimi nasema tujibishane.
Una pilipili hapo mama?
Ehe, sina fadhali. Umenifanyia jambo la maana sana.
Nichumie sijui hizi.
Nchumie pilipili za kuchuma hizo hizo ndo zinazofaa. Pilipili fresh. Hata mbili. Hapa wanakula pilipili. Kwa vijana wanakula pilipili hapa. Na wanakula hata si kama wanajua faida za pilipili. Maana vijana tena siku hizi ndio kula hawajui hata kazi wala faida za pilipili. Kazi yao ni kula tu. Si wapi maana? Pilipili zina kazi na zina faida yake. Sasa vijana wengi hatujui tena, ndio tunajilia hivyo na nini na nini basi. Sasa nimechamka hapa jambo moja.
Vinanukia au ni njaa tunanisumbua?
Njaa nafikiri inakusumbua.
Inanukia.
Inanukia. Ongezea limao kidogo kwa sababu nilikuwa nishaweka limao. Kwa naongezea kidogo kwa ajili ya kupata ladha. Uwekaji wa limao mara nyingi ni kabla kuweka tui. Ukiweka tui la nazi afu kuweka limao inakatika. Kwa hivyo kwa sisi tunaojua kupikia hivi ndio uwaga tunapikia hivyo mara nyingi. Kwa hivyo haya. Zikuwepo ikuwepo nyingine. Haya, tupia pilipili zangu kabisa zipate na zenyewe kutoa harufu nzuri ziivie. Maanake kabla sijatia tui langu zito iwe tayari. Mchuzi. Mimi hupenda kutia chumvi baada ya kutia tui la pili kwa sababu sipendi kuongeza ongeza. Napenda nikishaweka nazi yangu ikishakolea chumvi na watosa samaki wangu, basi mambo yanakuwa tayari. Kama hivi nishaona hii size ya mchuzi ninaotaka, ukiingia na hii itakuwa sawa. Kwa hivyo naweka tui langu la pili, lile tui la kwanza, sio tui la pili, tui la kwanza, lile tui bubu. Tunaliweka kama hivi. Sasa tui hili kukorogwa taratibu taratibu. Martha, umeona mwanangu mchuzi unavyopikwa? Mchuzi unapikwa, sio unachemsha mchuzi.